Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mashabiki wengi wa timu ya Young African na wengineo ambao walikuwa wanafuatilia habari hii walisubiri kuona timu ya Young African kile ambacho kilitangazwa siku ya jana kwamba itakapotimia saa 6:01 usiku basi utakaa tayari ili waweze kusema jambo lao. Kama tunavyokumbuka, caption ya kwanza ilisomeka hivi: mlidhani tumemaliza, saa 6:01 usiku kaa tayari. Mashabiki wengi wakasubiri kuona hiyo saa 6:01 ni kipi ambacho Young African watakwenda kukifanya. Watu wanaosema Yanga walimaliza masuala ya usajili basi wanaendelea. Yes, ndo kama taarifa na caption ambayo nimekuwekea. Lakini Yanga Sports Club wamekuja kufanya utambulisho wa kumtambulisha Pitso Mosimane, kocha aliyekuwa kocha wa Al Ahly ya nchini Misri, lakini pia na kocha Nasreddine Nabi. Kocha Pitso Mosimane yeye atakachokuja kukifanya ni kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia kufanya mafunzo na watoto. Lakini pia kocha Nasreddine Nabi akawa ameongezewa mikataba na timu ya Yanga na ataendelea kuhudumu Yanga mpaka mwaka 2024. Ndio taarifa ambayo Yanga waliiset kwa namna ambayo ni kama walikuwa wanataka kumtambulisha mchezaji mpya. Nadhani hii walifanya ili kuongeza more population of views na wale wote ambao walikuwa wanasubiria tukio hilo, nadhani kitu hicho kiliweza kufanikishwa kwa asilimia kubwa, maana kila mtu alikuwa anasubiri, je, Yanga ni kipi watakwenda kukifanya. Lakini ilipofika muda huo saa 6:01, Yanga wakaweka taarifa ambayo nakusomea moja kwa moja, inasomekana hivi: Kocha Pitso Mosimane kuelekea kilele cha wiki ya wananchi tarehe 6 mwezi wa 8 2022 atafanya mafunzo ya mpira na watoto na kufanya mkutano na waandishi wa habari. Wote mnakaribishwa. Ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 8 2022 saa 4 asubuhi viwanja vya Gymkhana. Na kocha Pitso Mosimane atakuwepo kesho katika kilele cha wiki ya wananchi. Unaambia kwamba wiki ya wananchi imechangamka sana. Lakini pia niseme na kocha Nasreddine Nabi naye ameongeza mkataba wa miaka 4 kutoka ule wa kwanza na huu ni sana miaka 4. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi ataitumikia Yanga hadi mwaka 2024. Lakini kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi kuongeza mkataba na kuendelea kubaki ndani ya Yanga, Privadinho ameelezea jambo ambalo limehappen, maana siku kadhaa zilizopita kuna taarifa zilizokuja kwamba Raja Casablanca wanamhitaji kocha huyu, lakini pia zikaja taarifa nyingine za kwamba hata timu ya Morocco ya FAR Rabat nayo inamhitaji kocha Nasreddine Nabi na wameweka ofa ambayo inamshawishi na huenda akajiunga na timu hiyo. Lakini kwa nini kocha Nasreddine Nabi ameamua kubaki Yanga na kuongeza mkataba? Basi Privadinho ameelezea jambo hilo kwa kusema hivi: confirmed, Nabi amesaini mkataba mpya mpaka 2024 na bado yupo sana. Nabi anaamini zaidi katika kujenga project yake kuliko kuangalia maslahi zaidi. Alikuwa na ofa kubwa, lakini kwa kuwa ana project nzuri na Yanga ameona abaki kwanza. Hizo ndo taarifa zilizo happen kuanzia jana hadi leo. Kocha Nasreddine Nabi kuongeza mkataba na kuzikataa zile ofa za nchi za Kiarabu, lakini pia na kocha Pitso kutua Tanzania na mambo mengine kama nilivyokujulisha. Habari hii ambayo imefanya watu wengine wasilale hadi saa 6 kusubiri taarifa hiyo, lakini pia na walichokifanya Yanga. Jambo hili unalipa big yes au big no, na wewe ni shabiki wa Yanga na unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi, au wewe ni shabiki wa timu gani? Yote share kwenye upande wa comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.